Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa mguu Tanzania TFF mara baada ya ndugu Haji Sunday Manara kujihusisha na shughuli za kimipira mara baada ya kufungiwa miaka miwili kuto kujihusisha kwa kile kinachodaiwa kwamba aliweza kumtupia maneno machafu rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndugu Wallace Karia. Siku ya jana tumeweza kuishuhudia Yanga ikiadhimisha kilele cha Yanga Day na Manara alihusika katika swala la kuwatambulisha wachezaji. Sasa kwa upande mwingine TFF wameweza kuingilia kati kwa sababu Manara alishaonywa asijihusishe na mpira kwa muda wa miaka miwili, kwa hiyo imeonekana kwamba ameidharau TFF. Kupitia kwanza kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania ndugu Jemedari Saidi, kwa upande wake ameweza kulizungumzia hili kwa namna yake, kisha TFF nao wakatoa tamko. Jemedari Saidi anasema hivi: kwa hili linaloendelea kwenye sherehe ya wiki ya mwananchi, kuna viongozi wa Yanga Sports Club wanapaswa kupelekwa kamati ya maadili kama TFF walifanya mawasiliano ya kiofisi juu ya hukumu ya Haji, kisha viongozi hao hao leo wamekuwa wakikiuka maamuzi ya kamati ya maadili kijeuri namna hii. Kisha kwa chini ndugu Jemedari Saidi akaendelea kusema hivi: aibu, aibu, aibu ya karne kwa mamlaka za soka na viongozi wa Yanga Sports Club. Kinachoendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni aibu kwa mamlaka za soka TFF. Tafsiri ya kwanza ni kwamba TFF haina nguvu zozote mbele ya Yanga Sports ambaye ni mwanachama wake. Yes, unamfungia kiongozi wao, unawapa hukumu ya barua ya maelezo, halafu hawajali, wanaendelea na maisha kama kawaida. Maanake TFF leo imevuliwa nguo hadharani mchana kweupe. Ile dhana ya kwamba Yanga ni timu ya serikali ambayo Haji aliwahi kuisema akiwa Simba leo imedhihirika kwa hiki kinachoendelea. Wilson Oruma aliandika kwenye ukurasa wake kwamba ni hatari sana kuamini viongozi vijana. Kwa hiki kinachoendelea leo hakuna shaka alikuwa sahihi kabisa. Sidhani kama mwenyekiti bado angekuwa Mshindo Msolla angekubali upuuzi huu utokee. Niliwahi kusema mahala kwamba kesi ya Haji ni mtihani kwa kipimo cha mwanzo cha uongozi mpya ambao ameanza kwa kufeli. Yanga ni kubwa jamani, hawa vijana hawana busara za kutosha kuiongoza. Tuliposema hivi tulionekana hatuwapendi, leo imedhihirika mchana kweupe. Makamu mwenyekiti wa Yanga ni mwajiriwa wa serikali na mteule wa rais wa Zanzibari. Hivi kweli hajui namna ya kuheshimu mamlaka? Vijana mnatia aibu kwa kuendekeza ushikaji. Viongozi wanaweza sema kwamba walikuwa VVIP, lakini baada ya kuliona tukio wamechukua hatua gani? Wasingeweza kuteremka na kumuondoa wao kwa radhi, kwa kumuondoa kwa kuomba radhi. Maana yake ni kwamba Yanga wako na Haji na wanakubaliana na lolote, hata kwamba alikosea pale Arusha. Kama ni kweli rais wa Yanga, kwa nini aliongopea umma kwenda na Haji kumwomba msamaha Karia? Juzi nimesema wasiompenda Haji ni wengi kuliko tunaompenda. Kama wangekuwa wanampenda wasingekubali afanye iko alichofanya leo. Manake kama TFF wako makini, lazima atarejea maadili na kibano kitakuwa kikubwa zaidi. TFF wasipochukua hatua katika hili, wanapaswa kuwajibika kama ambavyo viongozi wa Yanga waliomruhusu Haji wanapaswa kuwajibika au kuwajibishwa. Kama wangekuwa na kamati ya utendaji yenye nguvu na maadili, leo hii watu wangewajibika kwa upuuzi huu. NB, kuna wauni kwenye mpira ila mpira sio wa kiuni, tuheshimu mamlaka. Bin Kazumai, the voice of the voiceless. Ni ujumbe mzito kutoka kwa Jemedari Saidi. Sasa mara baada ya ujumbe huu kusambaa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF, nao pia wameweza kutoa tamko. TFF wanasema hivi: taarifa. Sekretari ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Limewafungulia mashtaka ya kimaadili rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said na aliyekuwa ofisa wa klabu hiyo Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilimfungia miaka 2 Manara kujihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu, any football related activity, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye Mhandisi Saidi amefunguliwa mashtaka kwa kwenda kinyume na ibara ya 16 kifungu cha kwanza A ya katiba ya TFF pamoja na ibara ya 10 ya kwanza kifungu cha 6 ya katiba ya Yanga. Baada ya Manara kuadhibiwa na kamati ya maadili ya TFF, sekretari ilimwandikia barua Mhandisi Saidi kuhakikisha klabu yake inaheshimu uamuzi huo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili TFF tayari amepelekewa mashtaka hayo. Walalamikiwa watapewa mashtaka na mwito mara baada ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikiliza mashtaka hayo. Imetolewa na Keyboard Mario Ndimbo, ofisa habari mawasiliano na TFF siku ya leo. Bwana, nenda eneo la comment kwa kinachoendelea, nini maoni yako, nini mtazamo wako? TFF ndio hivyo wamewaita viongozi wa Yanga. Nenda eneo la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.